Mocco Genius anataka kutawazwa rasmi aitwe mfalme wa Kompa Music nchini Tanzania. Anauliza, anachukua kwa nguvu ama mtampa? Kwamba mtampa mwenyewe ama auchukue kwa nguvu ufalme wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika posti moja ambayo ameambatanisha caption inayosema, nimeutambulisha muziki wa Kompa nchini Tanzania, sasa hivi kila mtu anaufanya. Akaanza kuziorodhesha baadhi ya ngoma ambazo amezifanya na ambazo zinafanya vizuri sana kwenye digital platform na hata mtandaoni. Ngoma ya kwanza inaitwa Minawe akiwa amemshirikisha Marioo, alikuwa amemention pale, anasema nyingine Mchuchu akiwa amemshirikisha Alikiba, na nyingine ni Fitingi akiwa na Marioo na kadhalika, ambazo ye mwenyewe ameziandika. Akasema hakuna ngoma kali za Kompa kuzidi hizi Tanzania, mnanipa ufalme wangu au nichukue kwa lazima? E bana, hivi sasa ni mwendo wa kudai ufalme tu mpaka kieleweke. Producer na msanii Mocco Genius ameweka wazi kuwa yeye ndiye msanii ambaye ametambulisha mziki wa aina ya Kompa na kudai kuwa anastahili kupewa ufalme wa Kompa nchini Tanzania. Mocco ameeleza hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo nimekuambia e bana, mimi naamini wewe una majibu sahihi katika sehemu ya comment. Kapate kutuambia unahisi ni sahihi yeye ni mfalme wa Kompa Music na ndo mtu ambaye ameutambulisha mziki wa Kompa nchini Tanzania, ama anatuigizia tu na anatuletea uongo na stori za hapa na pale, kwa sababu kuna watu inawezekana walikuwa wameimba Kompa Music muda kweli kweli kabla hata ya kwake yeye. Je, unafikiana na taarifa hii ambayo ameitoa Mocco Genius kupitia ukurasa wake wa Instagram, ama na yeye anaamua tu kutochukua kwenye hiki kitu ambacho ametuambia? Naamini katika sehemu ya comment utaenda kutuambia. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye till next time.